Siasa za Tanzania yetu zimekuwa zikifanyika zikiwa na mambo mengi ndani yake, huku baadhi ya watu wakidhani kuwa ili kuweza kushiriki siasa za taifa hili zikihitaji mtu huyu kuwa na ujuzi wa kuongea tu, wakati jambo hilo si la kweli. Uchaguzi umekuwa ukihusianisha mambo mengi mno, ikiwamo kabila la mgombea, nasaba yake, aina ya alama, ukanda wa mhusika, na hata kama haya hayawekwi hadharani, lakini kwa sehemu kubwa yana ushawishi mkubwa. Mwaka 1965 katika jimbo la Shinyanga, ndugu John Rupia ambaye alikuwa miongoni mwa wafanyabiashara maarufu wa Tanzania tangu enzi ya Tanganyika, awali aliwahi kuwa mbunge wa jimbo hilo, alishindwa uchaguzi mkuu katika jimbo hilo. John Rupia alishindwa na mwanasiasa Bakari Msonde ambaye alikuwa mwanasiasa asiye mzungumzaji aliyekulia Tanga huku akiwa na asili ya Shinyanga. Inadaiwa kuwa hakuwa mwanasiasa mzuri na alikuwa na wasifu mdogo sana. Katika jimbo hilo mwaka 1970 kulifanyika uchaguzi mkuu, naye Mwandu Luhanya ambaye alikuwa mwanasiasa maarufu ambaye alikuwa na fedha mno huku akifahamika na wengi, lakini alishindwa katika uchaguzi huo na Anna Tito Kulwa ambaye hakuwa akifahamika mno na wengi. Wanatano wenyewe wanadai kuwa kilichosababisha John Rupia na Mwandu Luhanga kushindwa katika chaguzi hizo za mwaka 1965 na ule wa mwaka 1970, walidai kuwa ni ishara walizotumia katika uchaguzi huo ambazo ni nyumba, huku wagombea wenzao walitumia jembe. Haya anasema D. Kangwezi katika utafiti wake juu ya imani ya alama kama vile jembe kwa kabila la Wasukuma huko Shinyanga na Mwanza na matumizi ya ishara katika siasa. Ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kilipoundwa mwaka 1977 kiliamua kutumia matumizi ya baadhi ya ishara kwa chama chake, kwani kisiasa walibaini kuwa hilo lina maana kubwa kwa jamii ndani ya majukwaa ya siasa.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Awali siasa zilifanyika hivyo hivyo, lakini kubwa na la msingi kwa sasa siasa ni ile tafsiri ya vitendo ya ile mipango ya vyama na chama cha kisiasa kwa jamii. Kama ni jembe, basi hilo la mkulima, ile mipango yake ya kilimo kwa wakulima hao, kama kupatikana kwa zana bora za kilimo, mbegu bora, mbolea ipatikane kwa wepesi. Hiyo itakuwa heshima kubwa kwa alama ile inayoheshimiwa na watu wa eneo hilo. Hivyo kama ni nyundo, basi mtazamo sahihi kwa wafanyakazi, maslahi yao kuboreshwa ili waone kuwa alama yao, ishara yao inayowakilisha wao, mambo yao yanakwenda. Mwaka huo huo wa 1965 ulikuwa mwaka wa uchaguzi, lakini kwa maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 1970 kulitenganishwa mipaka ya majimbo baina ya kusini na kaskazini wilayani Kahama. Baadaye ikawa Kahama Mashariki na Kahama Magharibi. Mabadiliko haya yalifanya Kahama Kusini ilikuwa inafahamika kama Dakama na Kahama Kaskazini ni Msalala.
Naomba msikilizaji wangu yakumbuke haya majina mawili kuwa Kahama Kusini ilikuwa inaitwa Dakama na Kahama Kaskazini inaitwa Msalala. Mgawanyiko huo ulilenga mgao wa idadi ya watu ili kila jimbo liwe na idadi ya watu sahihi kwa mahitaji ya jimbo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wakati huo iliomba ushauri kwa viongozi watano ikiwamo mwenyekiti na katibu wake. Mara baada ya mgawanyo huo ilibainika kuwa Wanyamwezi wengi waliwekwa upande wa jimbo la Dakama ambalo, kumbuka msikilizaji wangu, ni Kahama Kusini. Wasumbwa na Wasukuma waliangukia jimbo la Msalala ambapo, msikilizaji wangu, kumbuka Msalala ndiyo Kahama Kaskazini. Maamuzi haya yalikuwa na changamoto kubwa katika uchaguzi huo wa mwaka 1970 na maendeleo ya eneo hilo. Haya yanasemwa na V. Mlekwa katika utafiti wake wa wilaya ya Kahama na changamoto za maendeleo mwaka 1973.
Wewe uyego yego kunu licholana mwana wongwa baba hene natuleka kukuhaya unene howa mayo nene naye.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wakati huo ilitoa nafasi ya wapiga kura kujiandikisha mpaka Julai 15, 1970. Katika wilaya ya Kahama karibu wapiga kura 67,201 walishajiandikisha. Na kuanzia Julai 1 hadi Julai 15 kwa muda wa ziada wapiga kura 5,000 tu wa ziada walijiandikisha. Ndio kusema kwa hesabu ya namba ilikuwa mpaka Julai 15, 1970 jimbo la Dakama wapiga kura 33,909 walijiandikisha, na kwa jimbo la Msalala wapiga kura 33,293 walijiandikisha pia. Hii ilitoa picha ya wapiga kura asilimia 85 walijiandikisha kushiriki uchaguzi huo, nayo ikiwa ni asilimia 85 ya wananchi wote wenye sifa hiyo ya kupiga kura wilayani Kahama. Ilibainika kuwa wastani wa waliojiandikisha kitaifa kwa mwaka 1970 ilikuwa ni asilimia 74 na nakisi, yani tofauti ya asilimia 11, yani ile 85 na ile 74. 85 kumbuka ni ya Kahama nzima, wakati ile 74 ni wastani wa kitaifa. Kwa ukitoa ile nakisi yake inakuwa asilimia 11. Ifahamike wazi kuwa wakati huo vyama vingi vilishafutwa. Chama kilichokuwa kinatawala kilikuwa ni TANU, huku kikiendelea na siasa za uchaguzi wa ndani, yani zile kura za maoni, ili kupata wagombea wake kwa ngazi ya majimbo. Agosti 12, 1970, wajumbe 319 wa chama cha TANU walitakiwa kukutana na kupiga kura za kupendekeza majina ya wagombea ubunge kwa majimbo hayo, huku wajumbe 295 wakifika ukumbini. Kumbuka hawa ni wajumbe wale wanaosafirishwa kutoka vijijini kuja kupiga kura pale wilayani. Hapa kila tawi la kijijini lilipata nafasi ya wapiga kura 10, wakati awali kila tawi lilikuwa na wajumbe wawili wenye sifa. Msalala matawi yalikuwa 12, wakati Dakama walikuwa na matawi 9. Ndiyo kusema Msalala ikiwa na wajumbe wengi zaidi ya Dakama wakati wa uchaguzi huo, ambapo wajumbe wote walipiga kura pamoja. Yani haya majimbo mawili, Dakama na Msalala, wajumbe wote wanapiga kura kwa pamoja kwa kuwapigia wagombea wa majimbo mawili bila kujali huyu ni jimbo gani, wote wanapiga kura, na pale wanaoshinda huyu anakwenda kugombea jimbo hili na wao wanakwenda kugombea jimbo hili, yani wawili wawili. Maanake TANU ilikuwa inasimamisha wagombea wawili wawili kugombea katika hayo majimbo. Maanake chama kilikuwa kimoja, lakini wagombea wa ubunge walikuwa wawili wawili, lakini mgombea wa urais ndio alikuwa mmoja.
Ndipo nilipoanza sasa shughuli za kujaribu kuandika katiba mpya ya African Association kusudi tuipe madhumuni hasa ya shabaha ya kuleta uhuru. Ndio mwaka uliofuata tena, miezi baada ya miezi 13 14, ndio mwaka uliofuata 54 ndio kwa kweli mimi nilidhani tutachukua katiba tu, tutakachofanya ni katiba tu, tutabadili katiba. Wenzangu wakasema hapana, tukibadili katiba tubadili na jina. Tukahangaika sana kupata jina, na hawa hao kina Abdul Sykes jina lile hatukuligundua tu, wao walikuwa wamelifikiria zamani kidogo. Akina Abdul Sykes walikuwa Bama, alikuwa askari, na kule waliwahi kufikiria kuanzisha chama, na kusema kweli wao waliwahi kufikiria kabisa Tanganyika African National Union, wale askari walipokuwa bado.
Kwa hiyo wakati tunahangaika hangaika pale tuchukue jina gani, tufanye Tanganyika African Union, sasa itafanana na Kenya African Union, watadhani naye Mau Mau tunataka kuanzisha hapa Mau Mau yetu. Ndipo wakina Abdul Sykes wakakumbuka jina lao waliokuwa wameliunda askari wale walipokuwa Bama, wakasema tuliite Tanganyika African National Union. Ndio tukaanzisha.
Fitina nyingi za nini, wanangoma wenzangu? Mwataka nifanye nini, niwaleje wenzangu? Fitina nyingi za nini, wanangoma wenzangu? Mwataka nifanye nini, niwaleje wenzangu? Kila nikiwasi wote wanania mbaya, bora niwe peke yangu kuliko kuwa na wabaya.
Wakati wa uchaguzi huo ambapo wajumbe wote walipiga kura kwa pamoja kiwilaya bila ya kujali jimbo, mwenyekiti wa uchaguzi huo aliwaomba wajumbe kuwa japokuwa walikaa mjini kwa siku mbili bila ya kupatiwa posho zao, lakini wasijisikie vibaya, kwani hiyo ni mojawapo ya majukumu ya viongozi, kwani kubwa ambalo lililo mbele yao ni ujenzi wa taifa kwa kuwachagua viongozi wao. Wajumbe hao walihakikishiwa kupata haki zao baada ya uchaguzi huo.
Kila nikiwasi wote wanania mbaya, bora niwe peke yangu kuliko kuwa na wabaya.
MwAnA kwetu, kumbuka tu, kumbe wajumbe walikuwa makini kwa haki zao tangu kitambo. Kumbuka hii ni mwaka 1965 mpaka mwaka 1970. Katika uchaguzi huo kulikuwa na wagombea 20 kiwilaya, yani yale majimbo mawili. Kwa jimbo la Msalala ndani ya uchaguzi wa tano, ndugu Tadeo Ndazi alipata kura 102, akifuatiwa na ndugu Rashid Nasor alipata kura 43. Naye Lumelezi Mganga alipata kura 37. Nzumbi Michael Nkwabi alipata kura 30. Kwa jimbo la Dakama, ndugu Maganga Masanja Shija alipata kura 77, akifuatiwa na Edward Maiga Msoma Maige aliyepata kura 62. Fares Maoga Lukinga alipata kura 59. Maamuzi ya chama cha tano, ule mkutano wake wa mwisho kabisa kuamua wagombea watakuwa kina nani kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tano ilifanya maamuzi katika jimbo la Msalala, walimteua ndugu Rashid Nasor na ndugu Zumbi Michael Nkwabi kugombea jimbo hilo. Maana chama cha tano kilikuwa na wagombea wawili ambao ndio walioshindana katika jimbo hilo katika uchaguzi mkuu kama nilivyokueleza pale awali. Wakati aliyeshinda mbele ya wajumbe ni ndugu Tadeo Ndazi, huko jina lake likitupiliwa mbali na kikao cha juu cha chama cha tano. Maamuzi haya ya chama cha tano yalimweka kando ndugu Lawrence Adam Mganga ambaye alikuwa watatu kura za wajumbe, ambaye aliwahi kugombea ubunge kwa jimbo la Kahama Magharibi na kushinda mwaka 1965, na ndugu Fales Maenga Lukinga. Huku hawa wagombea wawili waliotupwa pembeni wakiwa na sifa zinazofanana ikiwamo kabila la Wasumbwa. Haikufahamika kama kikao cha juu cha chama cha tano kilitilia maanani jambo hilo. Pengine hilo lingesababisha ndugu Adam Lumeleza Mganga angeshindwa uchaguzi tena. Nako katika jimbo la Dakama, chama cha tano iliamua kuwachagua ndugu Lukinga ambaye alikuwa watatu, naye ndugu Masanja Shija aliyekuwa wa kwanza alitupiliwa mbali. Haikufahamika kwa nini chama cha tano walimteua ndugu huyo. Ndani ya uchaguzi mkuu jimbo la Msalala, ndugu Nzumbi alipata kura 14,518 na ndugu Nasor alipata kura 8,471. Nalo jimbo la Dakama, ndugu Lukinga alipata kura 14,026 naye ndugu Shija alipata kura 6,368.
MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika kisiasa ni jambo jepesi sana kuweza kufanya ujanja katika kundi dogo la wajumbe kuliko kwa kundi kubwa la wapiga kura. Hilo naomba msikilizaji wangu ukumbuke sana. Pia ifahamike wazi kuwa maamuzi ya TANU, yale kikao cha juu cha TANU kwa jimbo la Msalala kwa wagombea Nzumbi na Nasoro na mgombea Shija na mwenzake, maamuzi ya juu ya chama cha TANU chini ya mwenyekiti wa Mwalimu Julius Nyerere waliamua kwa fikra zao, na maamuzi ya wapiga kura ya kumchagua mbunge wao yalikuwa na mambo yao mengine. Kama kilivyokuwa kikao cha juu cha TANU walivyotazama mengi kwa majimbo haya, nao wapiga kura walitazama mengi kwa manufaa yao. MwAnA kweTu, kumbuka 2024 2025 Tanzania ni uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Vyama vitakaa na mambo haya yatajadiliwa. Kwa hiyo vikao vya juu vya vyama vitilie maanani hayo, lakini pia na wapiga kura lazima watilie maanani maslahi yao. Kama kikao cha juu cha TANU kilipiga hesabu zake, nao wapiga kura wa uchaguzi mkuu wa majimbo haya Msalala na Dakama walipiga hesabu zao. Haya ni mahesabu ya kisiasa. Hiyo ni hali ya chama kimoja. Je, hali inakuwaje panapofanyika uchaguzi wa vyama vingi? Kumbuka, hata maoni ya wapiga kura katika uchaguzi huo, walidiriki kusema maneno haya: heri kumchagua mwenye jino moja kuliko kumchagua kibogoyo. MwAnA kweTu upo?
Anyhow, I and I will see you through. Every day we pay the price, we're the living sacrifice. Jamming till the jam is through. Ooh yeah, we're jamming. The thing that jamming was a thing of our past. We're jamming, and I hope this jam is gonna last. No bullet to stop us now. We need a beg, no we won't bow. Neither can be bought nor sold. We all defend the right that the children must unite. Life is worth much more than gold. Ooh yeah, we're jamming. And we're jamming in the name of the Lord.
Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
From